Bana Msamiati tupo naye hapa eh?
Bwana Daga Fijo.
Womenye.
Daga.
Hatari sana.
Marafia.
Noma sana.
Marafiale. Marafiale.
2, 3,
Ase, si abantu bakyala. Abantu bakyala, si abantu bakyala. Abantu bakyala, si abantu bakyala. Abantu bakyala, si watoto wa Mungu, watoto wa Mungu.
Noma sana, noma sana. Noma sana, noma sana. Bana Msamiati huyo alikuwa akitoa salamu yake ya kinyumbani nyumbani na hakika imependeza sana. Mizuka ilikuwa mingi mpaka viti hawavitaki tena. Hii ndio inaonyesha kabisa kwamba tuko hapa, tuko vizuri. Swala ambalo limemleta hapa Msamiati ni moja ya project ambayo ametoa hivi karibuni, Nyerere.
Nyerere.
Julius Kambarage Nyerere tunamfahamu, ni baba wa taifa.
Wa taifa.
Hii track inaitwa Nyerere.
Yeah.
Watu wa hip hop mnakuwa na metaphors na nini. Unaweza kukuta umepigwa chenga hapa.
Yeah.
Umeelewa bana? Uko na baba wa taifa, kumbe watu wako na Nyerere wao, unajua wao. Lakini kwa nini Nyerere? Hiyo title kwa nini imekuja hapo? Najua kuna sababu za kiufundi, za uandishi, ideas na nini, unaweza ukashare na sisi.
Yeah. Ni kila kitu. Kwanza ni mwalimu, ni funzo kwetu kwa kwetu na dunia nzima. Sio tu kuwa kiongozi, lakini kiongozi ambaye alikuwa na character. Alafu amekuwa ni mtu tu kama watu wengine, mtoto wa mshamba mmoja, mtoto wa mkulima, katoka huko kafanikisha mpaka amekuja kuwa hivi, tumekuwa Tanzania, Tanganyika, Tanzania, mpaka kuweka mark aliyoiweka. Na kitu ambacho nakifanya kama msanii ni kujaribu kuweka mark na kuwa na kuconnect na jamii nzima. Na kwa Nyerere kwangu hakuna namna nyepesi ambayo tunaweza nikaongea na kizazi cha leo kuwaonyesha Nyerere alifanya kitu gani mpaka kuwagusisha kwa vitu namna hii, na inakuwa ni rahisi au na uzuri zaidi kwa sababu tunakuwa tunaweza tukatumia vitu ambavyo ni vya kwao wao. Kwa hiyo saizi kila mmoja, kwani Nyerere ndo kitu gani? Kwani Nyerere ndo nani? Ukija kumpima Nyerere ndo kama sisi tu ambao tumetoka tulikotoka, washamba shamba mikoani nini, tunakuja mjini kufanikisha mpaka tuko hapa Dar kwa level hizi hapa. Huu ndo Nyerere wenyewe sasa. Yeah man, yeah man.
Pale nimeona video yako umeshoot SGR ile.
Yeah.
Nikatamani kujua, inawezekana pia wengine tuko hapa experience by the way, wanatamani labda kwenda pale kushoot, labda wanahisi wanaona mpaka uje uende pale na nini, na ndo kwanza mwanzo na Watanzania tulivyo, tunawekeaga taa barabarani, unakuta mara kuna stimu tu watu washaondoka na taa.
Yeah. Noma.
Wewe ulifanya nini mpaka ukapewa ile nafasi ya kwenda kushoot SGR? Na nimeona mmesafiri kabisa mpaka Dodoma, nimeona clip za Dodoma.
Yeah.
Ilikuwaje? Tupe experience kidogo.
Kwanza big up kwa SGR na uongozi mzima kwa sababu support waliotupatia ni noma, yani ni support ambayo hamna namna ambayo unaweza ukailipa, kwa sababu alishia kutupa bewa zima ambayo sio bewa la kawaida, ni baada ya loyo linalofuata, alafu kufanya kila kitu ambacho tunakifanya wakati shughuli zote zinaendelea. Imagine si pale tumefika alfajiri, wakati watu wanajiandaa kwenda Dodoma, sisi tunaendelea kushoot. Tunashoot pale pale. Unaweza mtu ambaye amesha kusafiri na SGR anaweza akaelewa ile chaos ya asubuhi, lakini pia wakatupa support noma noma.
Dodoma mivutano ile 11 pale. Huyu anataka tiketi, huyu ndo anarudisha, huyu mwingine jina limekosewa, jina sio lako, huyu askari anaomba kitambulisho, lazima uwe na kitambulisho, mwingine nimesahau.
Unataka ni yeah. No, sasa Kinyamwezi jinsi ilivyokuwa, jinsi walivyojipanga, ina maana sisi tulikuwa tuna sehemu yetu proper kabisa, tulikuwa tuingiliane na mtu. Ina maana kuanzia tunaingia watu wanafanya shughuli zao, sisi tunafanya shughuli zetu. Tulipewa nafasi ya namna hiyo, yani noma kabisa, afu proper mpaka kufika kwenye behewa, na behewa ambao nilikuwa behewa letu lilikuwa haruhusiwi mtu mwingine yote kuingia. Ilikuwa ni behewa kwa ajili yetu sisi kufanya shughuli yetu, na ilikuwa kwenda tu. Yani ilikuwa kutoka Dar kwenda Dodoma, na tutakapokuwa tayari sisi wenyewe kusema tunataka kurudi Dar, pia tuendelee na shughuli zetu, ili mradi tupate kitu ambacho tulikuwa tunahitaji kukipata. Na yo, mimi nafikiri ni namna ambavyo Watanzania tumekuwa na namna ambavyo wanaweza kuwa, ndio michango kama hii tunahitaji kwenye sanaa kuweza kufanikisha vitu vyetu, kwa sababu saizi kila mmoja anaangalia ni wow, bongo hii, bongo inawezekana, bongo.
Watu wanapiga simu kwa sababu mara kwanza walikuwa hawajui hata kama ni Bongo kitu ambacho kimefanyika baada ya mapicha yalivyokuwa yametoka.
Nakuelewa sana. Lakini mlipewa risiti baada ya kulipia?
Hapana.
Hamkupewa?
Tulikuwa hatuhitaji kupewa receipt kwa ajili ya kila kitu kwa sababu ni namna ambavyo uongozi ulikuwa umetutreat sisi kwamba si unajua tena kuwekangi.
Oh, yeah.
Lipa hela, yani ndio Kiswahili rahisi.
Sisi nakuelewa, na gharama yake ingekuwa ni kubwa sana. Ndo level ya kuwa na wasanii na kuwa na uongozi mzuri kama Tanzania kupata support ambayo tunaipata.
Yeah.
Imagine kwa watu ambao nilienda nao, mimi sema ambao nilikaa kwa kila mtu ni kama ni 120,000. Mimi nimesafiri na watu 19. Umenielewa? Afu na behewa zima. Kwa hesabu ya kawaida kwenda na kurudi nauli yetu sisi ilikuwa ni kama 4,800,000. Yeah, ni sisi tu 4,800,000.
Oh yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaelewa sio mchezo bro.
Free boat yani. Free Mandela.
Na nikisema gharama nyumbani watapiga simu utasema hey, Mwasalemba tupirikisi hapo umezungumzia zile gharama zako. Huko mtoto na shangazi yako haueleweki.
Waje.
Ufanye chochote.
Wakati umeenda kuzungumza na uongozi wa SGR, ni wewe mwenyewe ulifanya hiyo shughuli ama ilikuwaje?
Yeah. Yeah, ilipigwa simu na uongozi.
Wewe ukuhusika kwa maana kwenda kuonana na wale viongozi.
Na hapana.
Aha. Sababu nilikuwa najiuliza kama ulienda wewe mwenyewe, ulienda na singlet ama siku hiyo ulivaa shirt kidogo.
Na ilikuwa noma kwa sababu hata siku ya kushoot pale watu wote wamevaa nguo wanatokea, afu mimi ndo nimetokea kifua wazi. Kwa hiyo ilikuwa kila mtu oya, kwani wewe nani?
Inakuwaje pale?
Yule ndo Mwala Vyale. Ni namna ambavyo unajua kwangu mimi iko namna hii, ni namna ambavyo naweza nika stand out mbele ya cloud yoyote. Kwa kama pale tumetoka mbuzi ananishangaa kwamba wewe unafanyaje hivi? Naambia wewe fala nini? Yaani wewe kwa akili yako nafikiri mimi naweza kuanza kushindana kuvaa mimi na wewe kwenye video tunashindana mimi na nani anavaa vizuri. Fala nini? Sasa angalia kinachotokea. Hii video mpaka inaisha kila mtu kichwani kwake anamkumbuka yule mwenye kibukta na kifua wazi tu.
Singlet zimeonekana sana sana.
Jamani.
Yeah.
Inakuwaje? Ni bahati mbaya, mpango rasmi ama nini kinatokea?
Ni kipande ndo namna ambavyo mimi naonekana, hamna mtu mwingine ambaye anaona. Yeah, nafanya hii ni discipline ambayo inafanya nakuwa hivi. Alafu kitu kingine naonekana peke yangu kuliko hamna mtu mwingine yote ambaye yuko kama mimi.
Mbona gym uendi hivi? Mimi kila siku nakuona.
Sasa naonekanaje kama naenda gym watakuwa wanachukia, wanaonekana kama wewe hapa penyewe na mind unajifanya sana wewe unakuwa vifua wazi. Kama unaweza kukaa kifua wazi na wewe kaa.
Nimependa neno ambalo umetumia mwanzoni, discipline, kukaa ama kuvaa hivyo ulivyovaa, kwa sababu kama huna usafi wa kueleweka inaweza kawa ni usumbufu kwa watu wengine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unahakikisha vipi hukeri watu wanaokuzunguka kwa aina ya vazi ambalo uko nalo?
Kwa sababu kwanza niko sawa, alafu ubaridi mwingi, si unajua tena sisi jona ya marafiare ba vitu jova ukitoka sasa he jo mwana huyo mbona ni wale wa nani, wale Waarabu ni watu gani?
Kabisa. Oh yeah.
Vitu viko sawa.
Naomba nipe sifa tatu.
Msamiati.
Yeah.
Unataka sifa tatu? Ngoja kwanza. Nyerere hii hapa imetoka, lakini umekuwa na titles ambazo ni za viongozi, Bibi Titi Mohamed.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka. Hii hapa ni Nyerere.
Yeah. Yeah.
Hizi title ni unazifikiria ukiwa wapi? Ama yes, kwa sababu kama hii Nyerere umetuelezea hapa na namna ambavyo umeportray Nyerere na jinsi ambavyo umetuelezea, ni vitu tofauti. Mimi nataka nijue tu hizi title unakuwa unazitoa vipi?
Niko katika situation kwenye career yangu natafuta, napiga kile kitu kimoja ambacho naweza nikamgusa kila mtu. Nimetumwa kazi, tunahitaji kufanya hii tu. Kwa nahitaji kufanya kitu ambacho kitamgusa kila mtu, na niko sehemu ambayo labda napata information ambazo kuna tofauti ya generation ambapo tupo na namna ambavyo waliopita. Tutakuwezaje kuconnect katikati hao waliopita, wanaweza akawajua hao kwa urahisi kinyamwezi bila kuwa mambo kuwa magumu kuonekana kama ni vita kuwajua. Sisi tuna watu noma ambao Tanzania wamefanya vitu noma, dunia nzima imekaa, lakini kuna watu wengi hawajui, ni noma kabisa. Ndio tunaweza tukawazungumza watu kama hao. Ina maana tukizungumza pia kitu kama hichi tunazungumza pia hata kwa viongozi kwamba kuonyesha kwamba maana ya kufanya kuishi milele, kuweza kufanya watu waendelee kukuzungumza, sio kupiga piga kelele tu, ni kuwa character. Lazima uwe na character, lazima uwe na vision, lazima uwe na vitu ambavyo unavisimamia. Hivyo ndio ambavyo vinakufanya wewe uishi, sio kitu kingine. Kwa hiyo kwangu mimi hata kuhusisha vitu vyangu na watu wao, kwa sababu na mimi naamini nafanya vitu ambavyo vinaishi, na ndio namna pekee ambayo pia naweza nika pass knowledge kutoka huku kufikisha kwa upande wa pili pia.
Kuna kitu ambacho umekiongea pia hapo, umetumwa kutengeneza hit.
Yeah.
Ndio vitu ambavyo. So bila shaka unafahamu tofauti ya hit pamoja na mziki mzuri.
Yeah.
Mimi nataka kwako wewe uniambie upi ni wimbo wako hit, alafu upi ni wimbo wako mzuri kutoka kwako.
Twende wote ilikuwa ni hit kwanza, mi mwenzako.
Kwa moyo moja.
Okay. Ule ni wimbo mzuri, yeah.
Umenielewa?
Ndio.
Tumeondoka ni mwimbo mzuri. Si tumeshaondoka.
Okay.
Si tuliondoka nini noma, ni classic nimefanya mimi Joh Makini na Conboi, ni noma lakini sio hit. Umenielewa? Nyerere imekuwa hit, ndio maana hata juzi tunafanya kila mmoja tunaonekana watu wanaomba, unatoka smash kila mmoja. Hata namna afu kwangu sasa experience yangu ya muziki yangu ambayo inakuwa ni noma kwangu inaondoka, inanikuta katika situation mbaya, alafu inaondoka. Yaani kwa hivi inaondoka kweli? Hivi inaondoka kweli na he, oya imeondoka.
Yeah.
Oya ya, kwa hiyo noma sana. Natamani mtu mwingine aweze ku experience vitu kama hivyo.
Oh.
Yeah.
Mimi nilikuwa napitia pitia hapa nani ya Spotify Marekani wamesema mziki wa rap umeshuka kwa sababu list yao sasa hivi inaongozwa na watu wa kuimba imba. Alafu inanirudisha bongo hapa hapa pia sasa hizi kuna kitu kinaendelea. Naambiwa pia rap bongo kama pia nayo imepoteza mvuto na singeli wako on top.
Yeah.
Ukikutana na hiyo kitu wewe msamiati na unafanya rap, unasema nini juu ya hilo kwamba ni kweli rap ya bongo imepoteza mvuto ndio maana kina Dullah Mkabila na Dogo Pattern wako on fire?
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Ni tofauti. Hatuna wasanii wakubwa wa rap. Angalia, tunaweza tukazungumza wasanii, hasa tunazungumza major, tunaweza tukazungumza wakina, tunaweza tukamzungumza King, tunaweza tukamzungumza Konde, tunaweza tukamzungumza Chibu, tunaweza tukamzungumza Mario, kina J Melody. Bado hapa hatujazungumza rap. Umeona hii list yote, hao ni wasanii wakubwa, bado hatujamzungumza mtu wa rap hata mmoja. Baadaye atakuja kuingia Darasa kutokana na heshima yake, na big up sana kwa Darasa kwa sababu hauwezi kukuta msanii wa rap ana shughuli kama yeye akaweza kufanya pale. Amekuja King akashuka, anakuja Mario anashuka, anakuja Harmonize, anakuja J Melody. Yo, ile ni kilele cha rap pale, ndo kilele cha rap kabisa kabisa kibiashara na kwa ukubwa wake, na hatuna hiyo level tena. Hakuna watu ambao wana deliver katika hiyo level tena. Na hata mimi ndo kwangu ni moja kati ya vitu ambavyo vinani inspire. Mimi tobo langu liko
Kitu ambacho miaka kadhaa tulikuwa nacho ujue.
yeah, ni kweli.
Ukitaja hiyo list unawataja watu hatari tupu.
Ni kweli, ni kweli.
Nakuelewa sana.
Gap kubwa, gap ni kubwa. Na kwangu mimi ndo gap ambayo mimi nimeiona, hata kuwa na consistency na kitu ninachokifanya, kwa sababu naona target naiona. Tunaweza tukafanya mamiziki kama haya, kama matwende yote akawa makubwa kabisa. Tunaweza tukafanya mamiziki, mi imagine haya yote ninayofanya, mimi sijawahi kufanya muziki na watu kama kina Zombie. Mimi bado sijawahi kufanya muziki na mtu kama J Melody, bado sijafanya muziki na mtu kama Mario. Hizi kelele zote mpaka ambazo unaziona. Lakini ndo target hizo bado akina Kiba, bado hatujafika huko, lakini tunakoelekea ndo huko, na lazima iwe hivyo. Kwenye rap hata ukimbie kiasi gani, hakuna kitu kabisa.
Do. Maneno mazito sana, maneno.
Yeah, hakuna kitu brother, hakuna kitu.
Kwa hiyo tukizungumza hivyo tafsiri yake ni kwamba msamiati tuna haja sasa ya kuangalia hata zile sifa za msanii wa rap ili tuweze kuweka mambo sawa. Tukisema tutaje sifa tatu za rapa mkali, kwako wewe ni zipi?
Sasa tofauti kwa sababu malengo yanatofautiana, na hii huwezi ukawalaumu watu kwa sababu kila mtu ana malengo yake. Unajua kila mtu amna kile. Kwangu mimi labda mimi natamani kuwa, mimi nataka kuwa msanii wa kimataifa, mimi nataka kufika kwa kina Darasa kwenda juu yake pale, kwa sababu vitu ninavyoviangalia vinani inspire. Labda kuna watu wengine wakiangalia vile vitu haviwa inspire. Umenielewa? Kwa kwangu mimi sio tu kufanya mziki kwa ajili yako, lazima ufanye mziki kwa ajili ya jamii nzima. Sio kufanya jamii tu. Nafanya labda nafanya hip hop, nafanya kwa ajili ya kundi fulani tu ambao haiwezekani, kwa sababu lazima sanaa tunaitumia kwa ajili ya kuigusa jamii, kufikisha vitu vyetu kwa jamii. Na
Lakini tukisema hivyo wewe unatumia lugha ya kwenu huko, kuna watu unawaacha pia wakati huo. Umeona sasa hapo inakuwaje?
sasa angalia kwa jinsi ninavyokuwa mimi kwa kutumia lugha ninayotumia, lakini nimeweza kuwa nafanya muziki ambayo inafanya vizuri Tanzania nzima, ambazo zinakuwa ni hit. Lugha ni rangi tu. Mziki na level zote za mziki ni kule juu. Rangi ya mwisho ambayo tunaipaka ndo lugha, ndo ile chombwezo ya mwisho ambayo ya kutofautisha na mtu mwingine. Manake hata watu ambao wanatumia labda Kiingereza wasijifiche nyuma ya Kiingereza kusema muziki yao ndio ifanye vizuri kwa sababu ya lugha zao. Me too ni muziki wa Kiingereza na unafanya vizuri, sio hapa tu, ni me too ni wa Kiingereza. Umenielewa?
Universal.
Sio kukaa nyuma tu ya lugha, ni unaweza kudeliver kufanya muziki katika hiyo level ya kufanya vizuri huko. Hiyo ndo swala, sio vitu vya hivyo.
Okay, bado sijapata jibu langu.
Yeah.
Nataka kwa mtazamo wako, tukitaka zile sifa ama Unasema msanii huyu ni mkali kwenye rap.
Yeah.
Sifa zake tatu ni hizi kwa mtazamo wa msamiati.
Ya kwanza anakuwa ni mwandishi mzuri, mwandishi mzuri ambaye ni mwandishi ambaye anaandika vitu ambavyo vinahusiana na jamii, sio tu kina mimi na rap kama nani, mimi naweza, mimi wezi, mimi niwezi, mimi ni noma, nini na nini.
Yeah.
Hilo swala la kwanza, uandishi moja kwa moja.
Uandishi unaolenga jamii ya kwanza.
Swala la pili inakuwa ni deliverance. Lazima awe na deliver ambayo deliver ni kila kitu, kwa sababu namna ambavyo unamgusa mtu ni namna ambavyo una deliver kitu chako. Kwangu ni muhimu. Hasa kingine ni namna ambavyo anaweza kutengeneza hit.
Okay.
Kutengeneza mziki kila mmoja anaweza akachana chana tu. Kila mtu anaweza, hata akina Papa nani akina Twanga nani, kila mmoja anachana, lakini je, unaweza kutengeneza hit?
Kutengeneza hit song. Kwa hivyo we kwa maana hiyo unaelewa ukisikia kuna rapper fulani anaandikiwa, unaielewa hiyo?
Yeah, naelewa kwa sababu pia naelewa kuna msanii mwingine anaweza akaijua hit, kuna mwingine anakutana na hit kwa bahati mbaya inakuwa ni ajali, afu kuna mwingine hit anaijua kabisa, anajua hii hit. Kwa mtu mwingine kuhitaji kuandikiwa, labda anakuwa hajaiona sehemu ambayo yupo, mimi sijaelewa, lakini siwezi kumuelezea kwa namna ambayo yeye anaona, lakini naelewa kwa sababu kuna wasanii ambao wameandikiwa miziki mikubwa kabisa ambayo imefanya vizuri duniani, hata kwenye rap ni free kabisa, inaruhusiwa, sio kitu ambacho kinafungwa kwa sababu tunaona kwa namna tofauti.
Yeah. Oye, miongoni mwa wasanii ambao walipanda kwenye jukwaa la Samia Serengeti Festival, nafikiri wasanii ni wengi sana. Experience yako ni ipi katika shughuli ile? Maana ilikuwa ya utofauti kidogo.
Yeah.
Wanafiare.
Mara kwangu ilikuwa kwanza, umeona kitu ambacho alikifanya labda King Malive manini manini, ndio sehemu ambazo tupo na ndio kitu ambacho labda mimi sehemu ambayo nipo.
Ndio.
Mimi nimeshafika sehemu ambayo saizi na rekodi kwa na session zangu ambazo ni za live ambazo tayari nimeshaanza kuzitoa. Tuko huko, tuko mbali sana, yani tuko mbali sana.
Umetisha sana mzee. Umetisha sana.
Kwa kuna namna ambavyo naangalia hata sisi tulivyokuja, namna ambavyo tunafanya, lazima tufanye vitu ambavyo sio tofauti tu, lakini ambavyo vitakuwa vinaleta tija kwenye career yetu kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna taarifa lakini mnyama Simba ameshawasili hapa nyumbani Tanzania baada ya ushindi wa kufanikiwa kuingia finali. Au taarifa hizi una wewe?
Taarifa ninazo na ninapata sana shida kwa sababu mtu ambaye anafanya naye, kila mtu ambaye anaamka naye asubuhi ni shabiki wa Simba, shabiki wa Liverpool, alafu ni shabiki wa Barcelona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukanielewa.
Mama, maisha yanakuwa magumu sana.
Maisha yangu yamekuwa magumu sana asubuhi ya leo na jana usiku. Yaani shish.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.